Ni kwamba familia moja katika eneo la Kabete, kaunti ya Kiambu, inatoa wito kwa wahisani kuwasaidia kuchanga shilingi milioni 6 ili kulipa bili ya kupandikiza uboho kwa binti yao anayepaswa kufanyiwa matibabu hayo nchini India. Evelyne Muthoni aligunduliwa kuwa na saratani ya damu mnamo mwaka 2016.
Evelyne Muthoni mwenye umri wa miaka 22 alikuwa na afya njema hadi mwaka 2016.
We closed for our holidays, our long holidays. I was in Form 1 then. And when I came home, everything was fine until I just started having headaches, very severe headaches, nose bleeding, dizziness.
Evelyne anasema licha ya hali yake, nia yake ya kuendelea kuishi kama kawaida inasalia kuwa imara.
I have just finished my college studies.
It has not been easy for her, and especially being a young person and taking medicine on a daily basis, it has not been easy.
Hata hivyo, changamoto za kifedha zimemlazimu Evelyne kusalia nyumbani bila matibabu.
There's a test I usually do in Nairobi Hospital, and the test, when the results came out, the doctor said it wasn't good and we need to do another treatment plan. And that is when they recommended for the bone marrow transplant.
Familia yake inapania kuchanga shilingi milioni 6 kugharamia upandikizaji wa uboho nchini India.
The results were not very good, and the doctor said that her health is at risk, and they recommended that we need to do bone marrow transplant, as that is the only treatment available to her now.
Michango inaweza kutumwa kwa M-Pesa kupitia nambari 247247, nambari ya akaunti 794492, ama kupitia benki ya Equity, nambari ya akaunti 02601184558260 na jina ya akaunti Evelyne Muthoni. Kiripotia Darubini Wikendi, mie ni Alvin Kaunda.